Mheshimiwa Katibu Mkuu, kiwanda hiki kinahudumia wateja wakuu wa aina tatu ambao ni vyama vikuu vya ushirika wa kahawa, wakulima wa kahawa wa mashamba makubwa na wanunuzi wa kahawa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kiwanda kina changamoto kadhaa kwamba kutokana na hali ya kushuka kwa mapokezi ya kahawa ambayo ndio chanzo pekee cha kipato kiwandani, kiwanda kimekuwa kimekumbana na changamoto ya kuweza kupata kipato cha kuweza kuendeleza shughuli zake. Kiwanda kimeshindwa kulipa mishahara na stahiki mbalimbali za watumishi, kimeshindwa pia kulipa tozo na kodi za serikali kwa mujibu wa sheria, lakini pia kukosa uwezo wa kukarabati mitambo na miundombinu ya kiwanda na hivyo kukabiliwa na madeni makubwa.
Wafanyakazi wanakidai kiwanda, wafanyakazi wanaidai benki ya ushirika na pia wanadai kutoka mifuko ya hifadhi yale mafao yao yote ambayo yalipaswa kuwa yanapelekwa kwenye mifuko hiyo kama sehemu ya mafao yao ya utumishi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la msingi hapa ni kwamba kiwanda kirudi kazini, ushirika uanze kufanya kazi kama alivyoeleza katibu mkuu. Na hicho ndicho ambacho sisi tumekuwa tukipigania, na hasa kwa kuangalia kwamba mali nyingi za ushirika zilichukuliwa na watu binafsi ama ziliuziwa watu kwa bei ya kutupa. Awali nilipofika nilikuwa nauliza, unaenda labda kwenye orodha ya vifaa na magari na nini, unaambiwa hicho kifaa hakifai kabisa, kama hii Fiat ndo kabisa, unaambiwa hii imelala iko kwenye mawe. Lakini kumbe ukifuatilia unaikuta. Mengine yamebadilishwa kabisa, kama hili lililokuwa nafanya utalii, jinsi lilivyokuwa awali na lilivyo sasa, usipokuwa makini katika uchunguzi hutalipata. Lakini angalau hii ni ishara tu kwamba tunaweza tukarejesha hivi vitu, tunaweza pia tukasimamia kwa umakini na umadhubuti na tukahakikisha kwamba mali hizi zinarudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu kwa wafanyakazi, ili haki zao hizi zipatikane kutokana na kazi zao, kwanza kiwanda kianze kufanya kazi. Pili, kiwanda kirejeshe madeni yake. Madeni tu ya kiwanda yenyewe yakirudi, kuna sehemu ya mafao na malipo ya wafanyakazi yatapatikana. Halafu chama kikuu cha ushirika kirekebishe mambo yake kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, na niwatangazie pia kwamba tumepambana pambana pia benki yetu ya ushirika na yenyewe imefika mahali imepona, imepata mwekezaji, na kuanzia Jumatatu nafikiri kama sikosei mrajisi, utaratibu utaanza wa benki kuanza kufanya kazi baada ya benki ya CRDB kukubali kuwekeza kwenye benki hii. Kwa hiyo nao ni hatua nyingine. Kwa hiyo unaona kama vile vitu vipande vipande vya ushirika vinaanza kurudi, na ukiviunganisha pamoja unapata kitu kamili ambacho ndio kilikuwa kinabeba ushirika hapa. Bado kuna mali nyingi hazijarudi, bado kuna vifaa vingi havijarudi, hivyo tutaendelea kufanya. Lakini benki ikiwa kazini na watu wakulima hasa wakaingia kukopa na kuzalisha, mtambo ukaanza kufanya kazi, kahawa yote ikasindikwa hapa, na polepole jinsi mambo haya yalivyotendeka yameathiri sana pia ukuaji wa zao la kahawa katika mkoa wetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kiwango kilichobakia sasa hatutarudi nyuma, tunaweza tukaongeza kiasi kidogo, lakini hatuwezi kurudi nyuma tena.
Katika swala zima la kujenga ushirika, tunachotaka kukitizama sasa kwa mtizamo wa muda mrefu, tunataka sasa kujenga ushirika biashara. Ushirika ambao sasa utakuwa sio ushirika tuliokuwa nao kipindi cha nyuma sana. Tunataka tujikite katika swala zima la kuangalia dunia inaelekea wapi. Tunataka ushirika unaobadilika kufuatana na mabadiliko ya dunia ilivyo. Leo teknolojia inabadilika na ushirika tunataka sasa tuubadilishe katika swala zima. Sio ushirika kwa maana ya kukaa pamoja tu, tufanye ushirika ambao sasa utakuwa umemkomboa mkulima. Ushirika ambao unaweza ukafika sehemu ushirika ukamiliki rasilimali zake. Ushirika ambao utaweza kumiliki viwanda. Viwanda hivi ambavyo sasa vitakuwa vinaongeza thamani ya vile mazao ambao wanayapata wanaushirika. Na ndio maana nasema ushirika unaweza kuwa ni ushirika wa mazao, ushirika wa mifugo au ushirika wa uvuvi. Ili siku ya siku sasa tuwe na viwanda ambao vitachakata mazao ya mkulima wetu, ili mkulima anapokuwa amezalisha ile baada ya kuuza mazao ghafi auze mazao ambayo yamechakatwa. Na anapokuwa na viwanda vyetu kama tunavyoweka mikakati kwa ujumla wake na mikakati ya serikali ya awamu ya 5, ndipo tutakapomkomboa mkulima. Badala ya kuuza mpunga sasa aweze kuuza mchele.
Badala sasa ya kuuza kahawa ghafi kama ilivyo, aweze kuuza kahawa na vitu kama hivyo. Na sio hivyo tu, labda katika korosho, tusiuze korosho ghafi kwenda nje za nchi za India na vitu gani. Tufike sehemu tuwe na viwanda vyetu ambavyo sasa vitajikita zaidi katika kuongeza thamani ya hayo mazao.